Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ingawa China yasema kirusi cha korona kimeanza kudhibitiwa, lakini hofu ya maambukizo mapya yazuka nje ya nchi hiyo. Tume ya uchaguzi ya Togo yasema Gnassingbé ashinda katika uchaguzi wa rais, lakini mahakama ya katiba itatangaza rasmi. Jambo, ni Jumatatu nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo yetu ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa huko nchini Tanzania ambapo mwanahabari Eric Kabendera leo ameachiwa huru na mahakama jijini Dar es Salaam baada ya kukubali makosa yake kwa utaratibu wa makubaliano ya kukiri makosa na waendesha mashtaka, yaani plea bargaining, na kutakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 173.2 katika kipindi cha miezi 6. Mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Dar es Salaam Janet Mtega, wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameieleza mahakama kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini humo amekubali maombi ya kukiri toka kwa mshtakiwa, ambapo kama sehemu ya makubaliano hayo Kabendera alifutiwa shtaka moja la kupanga na kutekeleza jinai, huku akikiri makosa mawili ya kukwepa kodi kiasi cha shilingi milioni 173.2 na kosa lingine la kutakatisha fedha haramu kiasi cha shilingi milioni 173.2 kinyume cha sheria ya uhujumu uchumi. Kufuatia kukiri huko, mkurugenzi wa mashtaka na Eric Kabendera wamekubaliana sasa kuwa Eric atalipa kiasi cha fedha milioni 173.2 ndani ya miezi 6 pamoja na faini ya shilingi milioni 100 ambayo tayari amekwisha lipa. Eric Kabendera alichukuliwa na polisi Julai 29 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, tukio lililozua mjadala hadi siku ya tatu. Baadaye jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kukamatwa kwake, huku sababu za kukamatwa huko zikielezwa ni kuchunguza uraia wake, lakini alipofikishwa mahakamani Agosti 6 alishitakiwa kwa makosa matatu ya uhujumu uchumi. Tukitokea huko Tanzania, basi tunazungumzia kuhusu Rais Donald Trump ambapo leo amesema Marekani itatia saini mkataba wa kijeshi na India ili kuzuia helikopta na vifaa vingine vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 3. Rais Trump ametoa taarifa hiyo akiwa katika mji wa Ahmedabad ambako zaidi ya watu 100,000 walikuwa wamekusanyika kusikiliza hotuba yake na ile ya mwenyeji wake Waziri Mkuu wa India Narendra Modi.
India's rise as a prosperous and independent nation is an example all over the world and one of the most outstanding achievements of our century.
Kuinuka kwa India kama taifa huru lenye mafanikio ni mfano kwa kila taifa kote duniani na moja mafanikio makubwa katika karne yetu.
It is all more inspiring because you have done it as a democratic country.
Inavutia zaidi kwa sababu mmefanya kama taifa la kidemokrasia, mmefanya kama taifa lenye amani, mmefanya kama taifa lenye uvumilivu na mmefanya kama taifa zuri lililo huru.
You have done it as a peaceful country. You have done it as a tolerant.
Trump ameahidi hata hivyo pia kwamba Marekani na India zitafikia mikataba muhimu ya biashara. Waziri Mkuu Modi ameelezea matumaini yake ya kufikia mkataba wa biashara na Marekani. Amesema India itapanua pia ushirikiano wake na Marekani kwenye sekta ya ulinzi, nishati na teknolojia ya mawasiliano. Rais Trump amesema Marekani na India ziko tayari kabisa pia kushirikiana katika kupambana na ugaidi. Trump na mkewe Melania wametembelea kasri mashuhuri ya Taj Mahal hii leo akifuatiwa na binti yake Ivanka. Tutupie jicho uchaguzi wa Togo ambapo tume huru ya nchi hiyo imesema rais wa nchi hiyo ameshinda kirahisi katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwishoni mwa wiki, ikiongeza kuwa kipindi kingine cha muhula wa nne katika familia yake tangu aliponyakua madaraka mwaka 1967. Tume hiyo imetangaza usiku wa Jumapili kwamba Rais Faure Gnassingbé alipata asilimia 72 ya kura katika matokeo ya awali. Muda mfupi kabla ya zoezi la upigaji kura Jumamosi, taifa hilo la Afrika Magharibi lilimwondoa mfuatiliaji wa kimataifa wa Marekani katika mchakato wa uchaguzi, hatua ambayo ilizusha ukosoaji mkubwa kutoka Marekani. Gnassingbé amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 kufuatia kifo cha baba yake aliyetawala tangu mwaka 1967 na sasa ana haki ya kubaki madarakani hadi mwaka 2030. Mwezi Mei mwaka jana alipitisha sheria kufuatia mabadiliko ya katiba ikitoa mwanya wa marais kuongoza kwa zaidi ya mihula miwili.
Ametoa wito kwa wapiga kura kuongeza imani na yeye, akihakikisha kurejesha amani na utulivu katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imesema matokeo yatakabidhiwa kwa mahakama ya katiba ya Togo kwa ajili ya kutolewa tangazo rasmi la mwisho. Mgombea wa upinzani Agbeyome Kodjo ameshika nafasi ya pili akiwa na asilimia 18, huku Jean Pierre Fabre akiwa watatu kwa asilimia 4.
Kesi ya waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane kuhusiana na mauaji ya mke wake wa kwanza Lipolelo imekabidhiwa mahakama kuu baada ya mahakama ya chini kuamua kwamba bado ana kinga ya kutoshtakiwa akiwa madarakani. Thabane hakuwasili mahakamani Ijumaa kama ilivyokuwa inatarajiwa baada ya kupelekwa Afrika Kusini kwa dharura ili kupata matibabu. Thabane mwenye umri wa miaka 80 ameshutumiwa kuamrisha mauaji aliyekuwa mke wake Lipolelo mwezi Juni mwaka 2017 wakati walikuwa katika mchakato wa kuvunja ndoa yao. Thabane amefika mahakamani hii leo akiwa na mke wake wa hivi sasa Maesaiah, ambaye naye anashutumiwa kupanga njama hiyo hiyo ya kumua Lipolelo. Waziri Mkuu wa Malaysia Mahathir Mohamad amejiuzulu hii leo kufuatana na barua aliyompelekea mfalme wa nchi hiyo na wakati huo kujiuzulu kutoka chama chake. Kujiuzulu kwa waziri mkuu Mahathir kunafuatia mazungumzo ya mwishoni mwa juma kati ya baadhi ya wanachama muungano unaotawala na makundi ya upinzani juu ya kuundwa serikali mpya na hivyo kuzuia kumkabidhi madaraka Anwar Ibrahim aliyetarajiwa kuchukua nafasi hiyo. Mahathir mwenye umri wa miaka 94 aliyekuwa waziri mkuu mkongwe duniani aliungana na Anwar Ibrahim kuunda muungano uliopata ushindi mwaka 2018 na kukiondoa madarakani chama kilichotawala kwa muda mrefu nchini humo cha United Malays National Organization. Haijulikani bado ni hatua ipi mfalme wa Malaysia Sultan Abdullah Sultan Ahmed Shah atachukua baada ya kujiuzulu kwa kiongozi huyo. Mahakama mjini London imeanza kusikiliza kesi iwapo mwanzilishi wa kampuni ya ufichuzi wa habari za siri WikiLeaks Julian Assange anastahili kupelekwa Marekani anakotakiwa kujibu mashtaka ya kula njama za kudukua tarakilishi za serikali ya Marekani na kukiuka sheria za ujasusi. Babake Assange, John Shipton, amewaambia waandishi wa habari hii leo nje ya mahakama kwamba hatua ya kutaka mwanawe apelekwe Marekani imechochewa kisiasa na kwamba inaweza kufanya baadhi ya shughuli za uandishi wa habari kuwa ni uhalifu. Kampuni ya WikiLeaks ilikasirisha Marekani baada ya kuchapisha maelfu ya siri za Marekani ikiwemo uhusiano wa kidiplomasia na viongozi wakuu duniani kama Vladimir Putin wa Russia na familia mfalme ya Saudi Arabia. Na msimu rasmi wa Carnival nchini Brazil ulianza jana pale shule maarufu za viwango ya hali ya juu vya Samba Schools kushiriki katika tamasha la gwaride mjini Rio de Janeiro. Ni tamasha la siku mbili ambapo wachezaji, wanamuziki na wasanii hushiriki katika mashindano mbele ya majaji, umma na watazamaji wa runinga kote duniani juu ya uwezo wao katika kila shule. Tamasha hilo ni zaidi ya mashindano ya kucheza ngoma na hutumika vilevile kuangazia masuala muhimu katika jamii nchini Brazil kama uvumilivu wa kidini, ubaguzi wa rangi na vurugu. Tangu utawala wa mrengo mkali wa kulia wa Rais Jair Bolsonaro kuchukua madaraka ya Januari mwaka jana, Brazil imeshuhudia mgawanyiko mkubwa wa kijamii na kisiasa.
Shukran sana chumba chetu cha habari kwa mkusanyiko wa habari hizo mbalimbali kutoka kote duniani. Twende tuangalie taarifa nyingine ambapo Korea Kusini imetangaza Jumatatu kwamba kuna watu wengine 231 walioambukizwa na virusi vya korona, hivyo kuongeza idadi ya watu wanaougua kufikia 833. Maafisa wa afya pia wamethibitisha vifo viwili zaidi na hivyo idadi kufikia 7 nchini humo. Kabla ya kuripotiwa idadi hizo mpya leo Jumatatu, nchi iliongeza kiwango cha tahadhari kuwa nyekundu, kiwango cha juu kabisa. Na Rais Moon Jae-in ametoa wito kwa maafisa kutosita kuchukua hatua kubwa kudhibiti mlipuko huo. Chini ya kiwango hicho, maafisa sasa wana uwezo wa kufunga shule na kuzuia usafiri wa umma. Muhula mpya wa mwaka wa shule umecheleweshwa kwa wiki moja. China kwa upande wake imeripoti maambukizo mapya 409 ikiongeza idadi yake kuwa zaidi ya 77,000.
Maambukizo mapya yametokea zaidi katika jimbo la Hubei, kitovu cha mlipuko huo. China pia imeripoti vifo vipya 150 na kufikisha idadi kwa 2592. Nje ya China watu zaidi ya 2000 wameambukizwa kirusi cha corona na zaidi ya dazani mbili za watu wamekufa, ikiwemo kutoka Iran na Italia. Licha ya China kutangaza mara kadhaa kwamba inaongeza juhudi za kudhibiti corona, lakini hofu sasa imeanza kutanda zaidi katika kesi zinazotokea nje ya nchi hiyo. Na wakati huo maduka makubwa ya vyakula ya China yanapambana na kuendelea na biashara licha ya mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na kirusi hicho cha corona. Kabla ya kufungua milango kwa wateja, maduka yanahakikisha kwanza kila sehemu inasafishwa kuepusha kuenea maambukizo ya kirusi cha corona. Athari mojawapo iliyotokana na mlipuko huo ni kwamba inahofiwa biashara kwa ujumla nchini China na sehemu nyingine kote duniani itapata hasara mnamo robo ya kwanza ya mwaka huu. Patrick Nduwimana anatusimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Maduka makubwa ya vyakula na bidhaa muhimu ni miongoni mwa majumba ya biashara machache huko China ambayo yanapambana kwa kuendelea na biashara kama kawaida. Hatua za kupambana na virusi vya korona zilizoanza kuchukuliwa mwishoni mwa mwezi Januari zimesababisha kufungwa kwa viwanda, migahawa, majumba ya maonyesho ya filamu, afisi za maduka nchini kote. Biashara ya magari na nyumba imepungua sana. Pamoja na hivyo, maduka makubwa yanapambana yasifunge milango na yanaendelea kuuza bidhaa zinazotoka mashambani moja kwa moja. Yang Hongyun anasema kila siku wafanyakazi huanza kwa kusafisha duka lote kwa kunyunyiza dawa ya kuua virusi.
以来，我们店
Tangu mlipuko kutokea, tumeanzisha kazi za kusafisha kwa kutumia dawa katika maduka yetu. Kila siku tunawachunguza wafanyakazi wetu kwa kuwapima kiwango cha joto asubuhi. Tunatoa mask za kutumia mara moja bila malipo yote.
Kampuni kubwa ya biashara ya mtandaoni JD.com inayomiliki maduka ya Seven Fresh inasema mauzo ya mchele yameongezeka mara 20 ukilinganisha na mwaka uliopita, nayo mauzo ya mafuta ya kupikia yameongezeka mara 5. Mwezi uliopita madereva wake walisambaza tani 71,500 za mchele, unga na nafaka zingine. Walipeleka pia lita milioni 27 za mafuta ya kupikia, tani 50,000 za nyama, mayai, mboga mboga na bidhaa zingine moja kwa moja kwa makazi ya watu. Anasema duka lake limekuwa likifanya kazi kama kawaida kwa watu wanaotaka kukusanya bidhaa zao wenyewe. Amegundua watu hao wananunua vitu vingi kuliko hapo awali, ikionekana wanaweka akiba.
客这块，我们是顾客进店也要进行一个体温的测量，完了之后，而且必须 要戴 口罩 才能进入我 们的这个门店。
Kuhusu wateja, tunapima kiwango cha joto ya mwilini cha kila mteja anayeingia dukani.
再一个就是门店，从营 业到闭店，不定 期 的要对店里面的 这个购物车、购 物篮，包括地面要进行全面 的一个消毒，保证我们 人员、顾客在 卖场工作或 购物的一个环境的安全。
Tunawaomba kuvaa mask kabla ya kuingia dukani. Usalama mwingine ni kwamba tunanyweza kwa dawa magari ya kutia vitu pamoja na vikapu na sakafu ya duka ili kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wetu na wateja wetu wanaofanya ununuzi wa ndani katika duka.
再一个就是保证。
Wang ni mmoja wa darzeni ya wafanyakazi wa duka la Seven Fresh anayeshughulikia biashara ya mtandao ya ununuzi wa chakula. Biashara ya watu kufika dukani imepungua tangu mlipuko kuzuka, wateja wengine wenye wasiwasi wakiepuka maduka na maeneo mengine ya umma ambapo wanaweza kuwasiliana na wengine. Kutokana na ongezeko la wateja wanaotaka kufikishiwa bidhaa nyumbani kwao, kampuni imeajiri wafanyakazi wengine 20,000 ili kuimarisha shughuli zake za uchukuzi zinazosimamiwa na madereva na wafanyakazi wa ghala 180,000. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika imezua taharuki sio tu kwa China peke yake, lakini kwa mataifa mengi duniani. Tutupie jicho taarifa nyingine. Israel imesema ndege zake za kivita zimeshambulia maeneo ya wanaharakati wa itikadi kali wa Islamic Jihad huko Palestina, katika ukanda wa Gaza na karibu na Damascus huko Syria, baada ya roketi kufyatuliwa Israel kutoka Gaza hapo jana. Israel imesema takriban roketi 20 zimefyatuliwa kutoka Gaza, lakini hazikusababisha uharibifu wowote au majeruhi kwa sababu ndege ya ulinzi ya Israel ilifanikiwa kuzuia mashambulizi hayo. Hata hivyo, Israel ilijibu kwa kushambulia maeneo ya kundi hilo la Islamic Jihad huko Gaza na jengo lao karibu na Damascus. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema watu 4 wamejeruhiwa huko Gaza. Syria inasema makombora mengi yalizuiliwa.
Naam, hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako. Bado tuko na matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto unaonekana kuwa mashakani licha ya kuwa wengi waliamini kwamba Ruto yuko njiani kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa anatumikia kipindi chake cha mwisho kama rais. Kenyatta alikuwa ameahidi hadharani kuheshimu sehemu yake ya mpango huo ambao wawili walikuwa wameunda miaka 5 tu iliyopita, na angeunga mkono azma ya Ruto ya kufanikiwa kwake katika uchaguzi uliopangwa mwaka 2022. Hata hivyo, uhusiano ambao sasa unayumba yumba umezua hisia tofauti tofauti nchini Kenya. Ubabdi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi.
Azma ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta anapokamilisha awamu yake ya pili na ya mwisho iliyompa naibu wa Rais William Ruto hisia za kipekee kuwa safari ingekuwa sawa na kukimbia kwenye mteremko. Tamko la Rais Uhuru Kenyatta kwamba hajali ni nani atakayemrithi mwaka 2022 ikiashiria ufa kati yake na naibu wake William Ruto inazidi kuporomoka licha ya rais kuahidi miaka 10 zake, miaka 10 zingine za naibu wake.
Na wakati wa uchaguzi ukifika na bado uko mbali, nyinyi wa Kenya jameni, ndio mtaamua ni nani.
Salamu za heri maarufu the handshake baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga inadaiwa kuwa ndio chanzo cha naibu wa rais kusalia nje.
Hii handshake imemsaidia Raila kuliko vile imemsaidia Ruto, na imemsukuma pembeni, tuseme katika serikali. Yuko ndani ya serikali lakini amejipata pembeni. Sasa wale wakizungumza ni kama wanazungumza mahali pamoja, na wewe unajipata kila saa uko nje. Imemharibia mahesabu yake nadhania.
Chama tawala cha Jubilee kilichotajwa kama suluhu ya matatizo ya Wakenya, je, kuna uwezekano wa chama kuvunjika kabla ya ajenda za chama hicho kutimizwa?
Wakisambaratisha chama, kujaribu kutengeneza chama kingine kabla ya uchaguzi itakuwa ni shida, maana tutarudi katika ile awamu ya uko na chama ambacho ni cha jamii yenu pekee yenu. Kwa hivyo nafikiri watu wa Jubilee wamepiga mahesabu wakaona tukikivunja chama wale watapata hasara ni sisi, maana ODM tayari ni chama imara, Amani ni chama imara, Wiper ni chama imara, sisi tu ndio tutakuwa hatuna pa kuegemea.
Mapema mwezi jana, Rais Uhuru Kenyatta alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri bila naibu wake kama ilivyoada katika mabadiliko zingine za wizara. Kutokuwa pamoja na naibu wake walivyokuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 imezua gumzo mitaani.
Mambo kuhusiana na rais na mdogo wake, nadhani kuna maelewano yao imepoa kidogo, pengine kwa sababu ya kutosikizana kwa jambo moja ama nyingine.
Naona wanafanya kazi, sipokuwa mambo ya BBI ndio ilikuwa inaleta kitu kingine, kigogoro kidogo, lakini toka siku ile alisema ati yako pamoja nao, sijaona ubaya katikati yao.
Joto la kisiasa linapozidi kupanda kila kunapokucha, naibu wa rais William Ruto anajikakamua kutoa taswira kwamba wako pamoja na Rais Uhuru, japo matamshi ya wandani wao zinaashiria uhusiano baina ya wawili hawa ishavunjika. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, siasa Kenya. Basi tutasubiri kuachia macho wazi na masikio kuona mwaka 2022 siasa zinapeleka wapi taifa hilo. Tuangalie habari nyingine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa Hii leo wito wa kuchukuliwa hatua kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya haki za binadamu huku kukiwa na mauaji ya wanyonge. Wakati akifungua mkutano mkuu wa kila mwaka wa Baraza la Haki za Binadamu huko Geneva, amesema haki za binadamu zimevamiwa, watu wameachwa nyuma na hofu zimeongezeka. Ameongeza kuwa kuna migawanyiko mingi na mizozo ya kisiasa katika nchi nyingi. Ameonya kuwa uhuru wa sheria unakiukwa. Guterres amesema raia wamekwama katika maeneo ya vita wakiwa na njaa huku mabomu yakipigwa, hali ambayo inakiuka sheria za kimataifa. Pia ameongeza kuwa wanawake na watoto wamechukuliwa kama watumwa wakisafirishwa na kunyanyaswa. Katika hotuba hiyo pia imegusia kuhusu wanaharakati ambao bado wamesalia jela na makundi ya kidini na makabila machache nayo yakinyanyaswa. Wakati huo mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet pia amesisitiza kuhusu uhitaji mkubwa wa hatua za kulinda haki za binadamu. Amesema acha tusitoe mianya kwa vijana wetu ya kutokuwa na udhibiti wa haki za binadamu, Michelle aliambia baraza hilo. Tukirudi tena nchini Kenya, mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya Noordin Haji amepinga kuwa kesi zinazowasilishwa mahakamani hasa dhidi ya watu mashuhuri zinahusiana na kisiasa. Kwa mara ya kwanza ofisi yake imeonekana kuwafikisha wanasiasa, majaji na wafanyabiashara mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Hata hivyo, wengi wanashangaa mbona hakuna aliyefunguliwa mashtaka na kufungwa gerezani. Ubabdi anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Asilimia kubwa ya Wakenya wanaonyesha wako na imani na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya baada ya watu mashuhuri serikalini kushikwa na kushtakiwa kwa tuhuma za ufisadi. Hata hivyo, Wakenya wanahoji vipi afisi ya Noordin Haji haijafanikiwa kumfunga hata mmoja washukiwa wa kesi za ufisadi.
Na ni nchi zote, kama ni Amerika ama ni Uingereza, utaona ukiwa na uwezo uwe na pesa waweza kuchukua wakili. Ni wajua, basi mtu ambaye hana uwezo ataona kwamba yule labda amependelewa, lakini sio hivyo. Tofauti iliyoko baina yetu sisi labda Kenya na Uingereza na huku kwingine ni kwamba tajiri anaweza kupata wakili wazuri, lakini pia anaweza kumlipa prosecutor, amlipe jaji na amlipe investigator ili ile kesi iumbeumbe na ianguke.
Mara nyingi Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga ameitetea idara ya mahakama na kuzilaumu ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na ile ya upelelezi kwa kufanya uchunguzi hafifu ambao huchangia kutupiliwa mbali kwa kesi nyingi, kauli ambayo Noordin Haji anapinga.
Ni bora mtu kwanza asikize ile kesi aimalize, ndio kisha mwisho aseme kama kweli kuna ushahidi ama hakuna. Lakini ikiwa kabla hata ile kesi hatujaipeleka na hajakaa chini kuisikiza, mtu anasema ina kasoro fulani, basi hakuna haja sisi kwenda mbele yao.
Noordin aidha anasema iwapo ofisi yake inafanya uchunguzi hafifu, basi ushahidi uliotumika Marekani kuwafunga ndugu wawili wa familia ya Akasha haungetumika.
Ikiwa ushahidi haupo, basi kule Amerika ingekuwa haingefaulu. Na ushahidi ule ule ambao ulikuwa hapa Kenya ndio ulitumika wapi? Amerika. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa ya kwamba huwezi kusimama na ukasema kwamba sisi ile ushahidi tunaleta haina nguvu.
Rais Uhuru Kenyatta mara nyingi ameonekana kuponda wanaohujumu vita dhidi ya ufisadi hasa katika idara ya mahakama, ila idara ya mahakama na ofisi ya Noordin inasalia kuwa na uhuru wake.
Ufisadi unahujumu kazi yetu, na ufisadi uko kote, iwe ni ofisi ya DCI, iwe ni ofisi yangu, iwe ni ofisi ya EACC. Tofauti iliyoko kwa hizi ofisi haswa ya DCI na EACC, rais ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba mabadiliko inaweza kufanywa.
Japo hakuna mshukiwa yoyote wa ufisadi amehukumiwa, Wakenya wanahisi kuwa kuna hatua ambazo zinapigwa katika kuwakabili wafisadi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Haya basi, na katika meza ya michezo hivi leo mwenzangu Kenneth Bwire yuko tayari kabisa kukueleza mengi yaliyojiri viwanjani. Kwako Kenneth.
Shukran sana Mary. Katika viwanjani tunaanza na tenis ambapo Christine Galin ameshinda taji la ATP 500 Rio Open kwa kumshinda Golanka Maga kwa seti mbili za 7-6 na 7-5 katika mashindano ya Rio Open. Galin ambaye ni raia wa Chile sasa ameshinda mechi 9 baada ya kupata ushindi mkubwa mapema mwezi huu katika mashindano ya tenis ya Cordoba Open nchini Argentina. Galin sasa anashikilia nafasi ya 25 duniani na anatarajiwa kupanda hadi nafasi ya 18 hii leo. Kwingineko katika tenis, Marekani Opelka alimshinda Mjapan Yoshihito Nishioka kwa seti za 7-5, 6-7 na 6-2 na kunyakua ubingwa wa tenis ya ufukwe wa bahari Delray Beach Open. Opelka ni Mmarekani wa 4 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kushinda mashindano hayo ya Delray. Opelka alishinda taji lake la kwanza mwaka 2019 katika mashindano ya New York Open. Opelka na Nishioka walicheza mechi ya kwanza katika mchezo wa raundi 16 New York Open ambao Opelka aliibuka mshindi katika seti zote na anatarajiwa kupanda jedwali la ATP hadi nafasi ya 39 kutoka 54. Tuangalie masuala ya kabumbu. Katika soka, timu ya Bayern Munich ya Ujerumani imeendelea na matayarisho ya kucheza mpambano dhidi ya Chelsea katika mechi ya ligi ya mabingwa ya Ulaya kwenye awamu ya mtoano. Bayern Munich ambao wanaongoza ligi ya Bundesliga walianza mazoezi yao Jumatatu kwa kumwimbia wimbo wa heri ya kuzaliwa kocha wao Hansi Flick. Kiungo wakati wa klabu hiyo Javi Martinez amerejea mazoezini baada ya kujeruhiwa mwezi Desemba. Hii ni mara ya pili Bayern wanakutana na Chelsea tangu mwaka 2012. Timu hizo zilicheza fainali ya kombe la mabingwa ambao Chelsea iliibuka mshindi kwa mara ya kwanza. Bila shaka hapo kipute kitaputika. Barcelona watakuwa wageni wa Napoli ya Italia katika mkondo wa kwanza wa mechi za muondoano za klabu bingwa 16 baada ya kupata ushindi wa kufuatana mara tatu katika ligi ya La Liga. Napoli nayo imeimarika sana katika siku za hivi karibuni ikisajili ushindi wa kufuatana mara tatu na kuimarisha makali yao katika ligi ya Serie A na Coppa Italia. Kocha wa Barcelona Quique Setien amekuwa na wasiwasi wa kufutwa kazi Camp Nou baada ya matokeo mabaya katika wiki za kwanza za kuongoza klabu hiyo. Taarifa zinasema wachezaji wa Barcelona watakaguliwa kutokana na mlipuko wa virusi vya corona watakapowasili Naples leo Jumatatu. Katika mechi zingine hapo Jumatano wiki hii, Madrid watacheza na Manchester City huku Lyon wakicheza na Juventus. Ni hayo tu kwa leo katika michezo. Mary.
Kenneth Bwire, shukran sana kwa taarifa hizo za michezo kutoka maeneo mbalimbali viwanjani. Na basi mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi sana utembelee mtandao wetu na Facebook na Instagram kujua mengi zaidi ambayo yanaendelea kote ulimwenguni. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ya maambukizo ya kirusi cha corona ambayo ama kwa hakika yametingisha dunia. Lakini uchaguzi wa Togo umekamilika tayari. Tume huru ya uchaguzi imetangaza kwamba rais aliyeko madarakani ameshinda katika uchaguzi huo, lakini anasubiriwa tu taarifa rasmi kutangazwa. Yote haya tutakuletea kwa undani na kwa urefu kabisa katika matangazo ya vipindi vyetu vingine ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia VOA Swahili. Tena naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.